Leo tujifunze kitu ambacho wengi wanakuwa honyi, lakini nilishawahi kukifunza. Kwanza, asalamu alaikum wote kwa ujumla. Somo letu la leo ni jinsi ya kuita mzimu wa grimripaa. Ili zoezi kila mtu ameshawahi kuifanya. Nafikiri na watu kama 14 mpaka sasa hivi ndani ya mwaka huu ambao wamefanikiwa kupitia huyu mzee. Sawa. Mimi neno moja kwa moja nikuelekeze kwa wewe uliyeuliza kwa kusema kule kwenye nilikufundisha tena hujaelewa. Kwa hiyo narudia tena ili unielewe. Sawa. Arudia tena ili unielewe. Hivi jambo halihitaji mambo mengi, nahitaji mambo machache tu, lakini kila kitu kinakwenda kuwa vizuri. Cha kwanza, hakikisha huna vifungo vya mwili. Hakikisha huna vifungo vya mwili, nikiwa na maana umeshavunja zile nazi tatu. Umevunja nazi ya kwanza katika mlango wako unapoishi, ukavunja nazi nyingine kwenye reli, nazi nyingine ukaivunjia njia panda. Kwa hiyo unapoamua kufanya hili jambo, hakikisha kwanza huna vifungo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe ni mtu ambaye tayari unapenda kuoga madawa. Oga madawa, alafu penda sana kutambika. Jambo la mwisho, hakikisha umeaga nyumbani na umezungumza na mababu zako huko au mamivi zako ulipotoka vizuri. Kwa hiyo twende na kufundishe kitu cha kufanya. Basi unapanga mishumaa yako kutoka kushoto kwenda kulia. Pia unawasha kwa mfumo huo kama ulivyoipanga. Sasa hapa mnielewe, nasema hivi, ukitaka kuita hichi kiumbe unapanga mishumaa yako kutoka kushoto kwenda kulia. Pia utaiwasha kwa mfumo huo kama ulivyoipanga. Hapo utanielewa vizuri. Utasema kwa sauti kubwa, sio ile ya kufokea. Utasema kwa sauti kubwa hili neno ambalo nimekuandikia hapa. Mimi sitamki kwa sababu na sababu zangu. Hili neno nilokuandikia utalitamka mara tatu kwa sauti kubwa, ila isiwe sauti ya kufoka. Sifoke, yani ita kwa unyenyekevu, lakini sauti iwe kubwa. Ukishaliita hilo jina mara tatu, unielewe vizuri. Umemaliza tu kuita, utasema na kuita uwe mtumwa wangu, pia uwe rafiki yangu, na nitakutumia wa kila shina. Narudia tena, utasema hivi, na kuita uwe mtumwa wangu, pia uwe rafiki yangu, na nitakutumia wa kila shina. Anaposema hivyo, utakachosikia chochote utatulia, utatulia kimya ili upate ujumbe. Basi unafanya kazi hii kwa siku moja. Baada ya siku chache, huyu kiumbe ama jini atakuja katika njozi, na usiogope, maana hawezi kukuzuru, kisha mtafanya makubaliano. Unanielewa? Hapa kabla sijaendelea na somo, niwakumbushe hivi, ukifanya hili zoezi siku ya kwanza, ukikaa siku 7 hajaja, siku 7 tu ukikaa hajakuingia ndani, hakikisha unakaa nyumba safi. Sababu ya kwanza yeye kutokuingia ni uchafu. Hapendi uchafu ndani, usilale ukiwa ovyo. Usilale sehemu chafu. Kama una mtoto mdogo wasiutamtenda, kwa sababu mtoto mdogo anajisaidia muda anataka yeye, kwa hiyo hawezi kufika hapo. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo lingine, huyu mzee anaweza kuja hapo hapo ulipoketi wakati umekaa pule katika mlima ama pori. Bana wewe kama ndio unaanza, usimwitie ndani kwako, nenda katika pori au muitie katika mlima mkubwa. Kwa hiyo atashuka, ushukaji wake na uelezea kwa ufupi. Akishuka anakaa kwenye mwili wako, Kisha utaanza kujisemesha mwenyewe. Nikisema kujisemesha, yaani unajisikia kabisa unataka kuongea. Na utaongea na utajisikia, yaani utajisemesha mwenyewe hii dunia na mambo. Kwa hiyo kuweni makini, utaanza kukoroma, sauti yake ni kubwa. Kwa hiyo utaanza kuongea, utaanza kusikia akisema, akikuamuru kupitia ndani ya mwili wako, lakini atatoa sauti kupitia kinywa chako. Yaani sijui unanielewa. Hivi hivi ninavyozungumza mimi ndivyo nitakavyomsikia huyu mzee anaongea katika mwili wangu. Anaelewa vizuri. Kwa hiyo mishumaa hiyo utaizungusha katika raundi uliochora kwa kutumia chumvi. Yaani hapo katika mlima au pori hilo unachora kwanza mduara kwa kutumia chumvi. Sawa. Wakati unamuita uwe porini, nimeshasema, na atakapokuja mwambie shida yako, kisha mwambie nataka uwe msaidizi wangu kila nitakapokuhitaji. Huku ni unaanza kufunga. Unanielewa? Utasema nataka uwe msaidizi wangu kila nitakapokuhitaji. Atakwambia ni jinsi gani mnaweza kuwasiliana ukiwa nyumbani bila kwenda tena porini au katika milima. Atakuwa anakuja nyumbani. Ili mlishike vizuri, nimesema hivi kwa sababu kuna wengine mzee akija usiku anakupa kabisa jina ambalo utakuwa unalitaja. Wengine wakishaona miguu inaanza kuuma wanashikwa na hasira, wanamkurumia. Sasa ujaji wa kiumbe huyu akija usiku ni lazima kwanza uchoke. Utahisi mwili wako unachoka mno, yaani huna nguvu yoyote. Lazima huna ujaji wa kiumbe huyu au jini yoyote. Usiseme unamuita kistaarabu tu anakuja alafu usipate dosari yoyote. Lazima utapata maumivu, miguu itaisha nguvu, mwili utakosa nguvu. Kwa hiyo uwe mvumilivu na usimuhoji kwa hasira. Atakupa neno maalum, neno ambalo utakuwa unalitamka mara moja tu, anakuja mahali ulipo kwa muda unaotaka wewe. Nafikiri nimeeleweka. Na wakumbushe, utakapokuwa kule porini au katika mlima, lazima utahisi mkono wako wa kulia kutikisika. Kama una bangili zile za mila, basi utaishiwa nguvu upande mmoja, lakini wenye bangili zile za mila utahisi anakutikisa mkono, au ambao amemaliza matambiko utahisi anakutikisa mkono, au mkono wako unakuwa unajigusa misili ya kama ananyoshea kidole kwenye moto wa mshumaa. Tunasema hivi kwa sababu tunavifanya kila saa. Kwa hiyo mwenye kutusikia atusikie. Sawa. Ndugu jamaa na marafiki, popote pale mnaponisikiliza, haijalishi umedownload hii klipu au unaisikiliza YouTube, msifanye mzaa juu ya njia hii. Imetoa onyo na wewe umejiandaa kwa mapokezi yoyote, hata biriki atakuja kwa sura gani. Msiseme mombe ya kusema. Sawa, niliahidi nitarudia njia hii au tuliahidi tutarudia njia hii, basi tumeirudia tena kwa heshima ya wale wanauliza maswali. Sawa sawa. Kwa hiyo huyo kiumbe anatoa mali, natoa mali. Nikisema mali, ina maana anakupa pesa, anakupa mali kwa njia halali, sio za kupoteza familia. Lakini makubaliano, mtakubaliana wenyewe kwamba utampa kitu gani. Hapa mnielewe, mimi nasema nimemaliza. Fanyeni mazoezi haya mkiwa makini, msichezee hivi vitu, kwa sababu majini sio mama zenu wala baba zenu. Ninyi mnakuta tu vitu mitandaoni, hampewi onyo, hampewi siri zaidi, mnakurupuka kufanya, mnajua wenyewe. Unapofanya jambo hili la kuita mzimu huu, hakikisha umejiandaa kwa mapokezi yoyote. Elewa, mali anatoa mno. Utakapokuwa katika pori au katika mlima, ukihisi hali ya upepo mkali, basi tulia, usiogope. Ukihisi kitu kinakutembelea katika mwili, tulia, usiogope. Endelea kusubscribe hii channel, endelea kulike. Naona mmenisikia kwenye somo lililopita kwamba niliwakumbusha mlike na mmenisikia vizuri. Naombeni mwendelee kulike zaidi na zaidi. Komenti zenu ni muhimu, ushauri wenu ni muhimu.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wale wa pete, miezi ndio hii. Funga safari sasa, njoo katika vilinge tufanye shughuli ya maandalizi ya pete. Mimi nimemaliza.